TV, Dira ya Umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa AL FATAH TV Online, karibu sana katika kipindi hiki. Mimi ni Rashid Saleh, mwenzangu.
Ni Khamis bin Shaaban.
Karibu sana mtazamaji, na tuwe pamoja na hii ni sehemu ya kukutaka kukujuvya kile ambacho tumekishuhudia kisiwani Pemba. Nakumbuka tumetembelea vijiji mbalimbali na ni zaidi ya siku 20 tuko Pemba mpaka tunarudi hapa studio leo tukiangalia majambo na mashakili ya ndugu zetu wa Kiislamu.
Sahihi Sheikh. Naam, sahihi.
Lakini katika jambo ambalo limegusa nyoyo zetu na nyoyo za watu ni ziara yetu ya wapi kule?
Kijiji kile Jambangome.
Jambangombe.
Kijiji cha Jambangome.
Wallah. Naam. Tulikuwa pamoja katika msafara huo toka tunafika pale kwenye vile vijiji, tunaona zile hali maisha ya watu.
Sahihi, sahihi.
Tukaona dhiki ambayo ndugu zetu kwa kweli wanayo. Wana dhiki sana ya maji, lakini na madrasa pia kusomea Qur'ani. Wewe kama wewe ndugu yangu Sheikh Hamisi, uliguswa na nini hasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh,
Maana kuna wakati nilikuona ulishindwa hata kuzungumza pale, ukaanguka chini ukitoa machozi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Rasulillah al-Karim. Sheikh Rashid, ambaye kwamba atakuwa hashughulishwi na jambo la Muislamu mwenzake, basi kakosa sehemu ya imani. Na katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, man lam yahtamu bi amri almuslimin falaysa minhum, ikiwa mtu Waislamu wenzake wana mabalaa, wana matatizo, wana mashaka, hata hashughulishwi na yale majambo, basi huyu imani yake itakuwa imeondoka. Hasa kwa kweli wale watu vile ni vijiji vitatu shekhe, ambavyo tulipofika siku ile tukaona shida na hali yao kubwa waliokuwa wanayo ya maji, tukalazimika shekhe tutoke pale, na ulikuwa shahidi, kuelekea katika kijiji ambacho kwamba wanasema kuwa ndani yake yanapatikana maji.
Wakati tumefika pale Kidongoni pale, kama sikosei, bandari pale Kidongoni, na mi nilifikiria labda tuna boti kubwa ambazo tutatarajia kupanda, lakini nilipofika pale nilipoona ile hali, kwa kweli nilijaa na hofu
Bandarini, Kidongoni. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
na nilikuwa nusu nende nusu nibakie, kwa sababu hali kama ile sikupatapo kuiona mimi.
La hawla.
Sijui mwenzangu, wewe ni mara ya kwanza au ulikuwa ushai kupanda usafiri ule, na kama bado wewe ulipokeaje swala hili?
Kwa kweli Sheikh Rashid, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe neema na atuhifadhi kuondoka neema zetu.
Amen.
Kwa mara ya mwanzo naingia katika vidau vile pamoja na watu ambao kwamba wanakwenda kutafuta maji. Yani sijaonapo mie katika maisha yangu yote, sijaonapo watu kutoka pahala pamoja kwenda pahala kwingine pale kati na kati baina ya mji huu na mji ule, ili wavuke kwenda kuchukua maji wapande kwenye kidau. Sijaonapo kabisa. Watu waingie kwenye kidau kwanza, alafu ndo ende wakatafute maji. Sijaonapo mimi jambo kwa mara ya mwanzo naliona lile swali. Lakini mimi nilikuwa na maswali pale najiuliza, shekhe, kuwa je, tukishapata maji haya vipi tarudi nayo? Hili swali nilikuwa nikijiuliza kwa kweli.
Tunazidisha uzito.
Maana shekhe, kile kimarkab chetu sie tulichokipanda, kijahazi chetu, kile kijahazi kitumbwi chetu kilikuwa kinavujisha, kinaingiza maji.
Kitumbwi.
Maana tunakwenda huko tunatoa maji.
Hata sisi pia.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na kile kivuko ni kivuko kikubwa sana. Ni kivuko naam, kivuko kikubwa sana.
Dakika 25.
Sasa swali likawa najiuliza, nasema nikirejea mara ya pili itabidi nibadilishe kidau kingine.
Kumbe ukija huku na mambo nako ni yale yale.
Ndio yale yale, subhanallah al-ali al-azim. Lakini la kustajabisha shekhe,
Nini kimekupa ujasiri sasa? Ujasiri uliupataje? Hujawahi kupanda?
ujasiri umekuja Sheikh Rashid baada ya kuona kina mama. Kina mama wale watu wazima, kina mama wanawari, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wanaingia katika mtumbwi ule kwenda kutafuta maji.
Subhanallah.
Mimi ndo nirejee nyuma. Nikisema bora mimi niende. Laala wasali kitukuta la kutukuta, Tupo katika fi sabili musaadati al-akharin, tupo katika njia ya kuwasaidia watu wengine. Na hapa yamekuja mafundisho kuwa Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi, Allah anamsaidia mwanadamu maadamu mwanadamu huyo anamsaidia mwanadamu mwenzake. Na kwenda na mwenzako kwa lengo la madhumuni kumsaidia jambo lake, basi ni amali bora zaidi kuliko kukaa itikafu mwezi mzima. Ndio kuja katika mafundisho akasema kwa hivi nitakayeingia kwenye hichi kidau. Mwenyezi Mungu atupe kheri ya Rabbal Alamin.
Asante mtazamaji wa Al Fatah TV, kwa kweli hali ilikuwa ngumu sana kama unavyojionea katika skrini yako. Mi binafsi ni mara yangu ya kwanza, subhanallah, subhanallah, kupanda mtumbwi. Maanake ukizidi huku inalala huku unapiga kelele inaenda, maanake subhanallah, unaweza ukasema hatutofika, lakini tumefika kwa taufiki ya Allah. Na la kusikitisha, hali kama unavyoiona, baada ya kufika katika mji mwingine maji hayakupatikana.
La ilaha illallah.
Ni mtihani mkubwa sana, na leo ni karibu wiki toka tuposti hizi video, lakini bado hatujapata uwezo wa kuchimba hivyo visima vinavyotarajiwa. Baada ya kufanya tathmini, tumeona kisima kinachofaa kwa pale ni kisima cha grill. Na tukisema kisima cha grill ni kama hicho unachokiona hapo mtazamaji. Waliona gari hilo kubwa la kisasa ambalo liko Pemba. Gari imetoka Dar es Salaam inakuwa kuja kuchimba visima, na gharama yake waweza kuiona ni ghali, lakini hii gari ni hii pekee iko Pemba, nayo kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kisima kimoja cha grill mpaka kumaliza, yani tank, kujenga mnara ni milioni 16,500,000. Visima vya Kalbi vina changamoto. Ardhi iko kwenye milima, vijiji viko kwenye milima, na ili upate kisima cha Kalbi uende bondeni sana mtazamaji. Lakini kwenye mabonde yenyewe kuna maji ya chumvi ya bahari, na kwenye mlima huu kupata kisima cha Kalbi ni ngumu sana mtazamaji. Kwa hiyo subhanallah, tunajaribu kuangalia nani ambaye yuko tayari kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Milioni 16 kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio chochote. Hii milioni 16 ni ya kuchimba, lakini sasa kuna ziada sasa tuweze tupeleke maji kwenye vijiji vitatu sasa. Lakini hii milioni 16 tunachimba, tunajenga tank. Hii ni hatua moja muhimu ambayo tunataka tufikie. Tukipata visima vingine, kingine kimoja, visima viwili, tunaweza kupunguza changamoto, lakini kinyume chake ni kuchimba hapa tukapeleka maji katika miji mingine. Bitaufikillah. Sheikh,
Naam.
ni kiasi kia riali 3,000 3,000 na kidogo za Oman tunaweza kumaliza project.
Ni sahihi.
Okay, ndugu zetu wana hali ngumu kama tulivyoeleza hapa, lakini hadi sasa pia kupitia mawakala wetu bado hatujafanikiwa kupata hata kisima kimoja cha grill.
La ilaha illallah.
Hebu tupe kilma cha bishara juu ya mwenye kutoa fi sabilillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La mwanzo shekhe ni huruma. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, waoneeni huruma waja wenzenu wanaoishi hapa ardhini, atakuoneeni huruma Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo jambo la mtu kutoka akaenda akajenga kisima pale, akajua kashaingia katika grupu la watu wenye huruma, naye anastahiki kupata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile hii inaingia katika sadaka zile zenye kuendelea baada ya kifo cha muhusika aliyofanya lile jambo. Na ndio maana imekuja katika mafundisho kuwa idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, kwa mwanadamu atakapoondoka katika uhai wake huu wa dunia, basi mambo yake yote yatakuwa yamekatika, lakini matatu yataendelea kuingia katika mizani ya mambo yake mema japo hayupo katika ardhi. Likatajwa moja miongoni mwa mambo matatu yale, sadaqatun jaria, ni sadaka endelevu. Yani ile sadaka ambayo kwamba kaifanya yeye hayupo, lakini sadaka ile bado inaendelea. Na mfano wa sadaka yenye kuendelea ni mfano wa hili ambalo kwamba si tumelipeleka kwa wahisani, kuchimbiwa kisima watu hawa. Na Sheikh, imethibiti katika hadithi sahihi ya sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Saad bin Ubada. Saad bin Ubada ni katika sahaba waliobashiriwa pepo wakiwa bado wanatembea katika ardhi.
Alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kuuliza na kujua fadhila nini amfanyie mzee wake baada ya kifo cha mzee wake. Ndio maana alipokwenda kwa Mtume akamwambia, inna ummi matat afa atasaddaq alaiha, mzee wangu mama tayari kashafariki, je, nina nafasi mimi ya kumwombea, ya kumtolea sadaka? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia naam, ehe, ndiyo, kumtolea sadaka mzee wako madamu kafa, bado nafasi hiyo unayo. Akauliza tena yule sahaba, fa ayu sadaqatin afdal, ni sadaka ipi iliyokuwa bora ya kumfanyia mzee wangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, saqiyatal ma, ni kuwapa watu maji. Kwa katika sadaka zilizokuwa bora, katika sadaka endelevu ambazo zitabakisha katika mizani mambo yake mema mtu japo hayupo katika ulimwengu, ni saqiyul ma, ni kuacha mtu kisima cha maji. Shekhe, sisi tulokwenda kule tukaona ile hali, tumetumia jitihada na inshallah itaingia katika mizani ya mambo yake mema.
Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Sahihi, sahihi.
Asante sana, ni bora zaidi ikiwa mnajua.
Mnajua.
Mtazamaji wa Al Fataa TV, yalikuwa ni mazungumzo baina yangu na Sheikh Hamis bin Shaban. Tulikuwa tupo safarini naye kwenda kushuhudia dhiki ya ndugu zetu wa Kiislamu, na tunasema laqad balaghna, sisi tumeshafikisha. Sisi tumefikisha na tutaulizwa mimi na wewe baada ya kuona tulifanya nini kuweza kusaidia umma wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, mali ni mali yangu na nyinyi ni waja wangu na pepo ni pepo yangu, nunueni pepo yangu kwa mali yangu.
Sahihi.
Sasa kuwa tayari kununua jana ya Allah kwa mali yake ili tuhakikishe ndugu zetu hao wanapata faraja. Hatuna la ziada, tukushukuru sana mtazamaji wa Al Fataa TV Online, na tumerudi Unguja tukiwa katika maandalizi sasa ya kusubiri kile ambacho wewe utakitoa ili turudi Pemba kwa ajili ya kwenda kusimamisha miradi ya maji ambayo tutaweza kuwasaidia ndugu zetu ambao unaona katika runinga hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.